Thank you. I look like a princess today. I love you. Mwah.
What a beautiful wedding jamani, hii ni wedding by the beach. Hii ni beach wedding ambayo imetokea kunoga sana na kupendeza sana kutokana na utulivu na watu ambao wamehudhuria. Yani kila siku, I mean kila kitu kiko classic and on point. Nafikiri mmeona jinsi ambavyo mandhari yanapendeza na jinsi ambavyo setting imekaa. Hizi ni decoration nzuri sana za watu ambao wamejitoa kwa pesa na nguvu kwenda kufanikisha jambo hili hapa la Mimah na mume wake kipenzi. Kwa hiyo hii ni safari mpya ya mahusiano yao na harusi yao kwa ujumla imekuwa ya kifahari, very sweet, very classic, very decent. Yaani sina maongezi mengi sana. Cha msingi ni wewe kufuatilia video hii hapa mwanzo hadi mwisho na kuona na kufurahia kwa pamoja safari hii ya kwao. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment ni moment gani ambazo wewe zimekukosha sana. So hawa hapa ni maharusi wetu wapenda nao, na hii ikiwa ni event yao maalum kabisa, event ambayo inaenda kumaliza mambo mengi sana ambayo wamekuwa wameanza. Sherehe ndogo ndogo zilikuwa nyingi, lakini hii harusi ndio ya mwisho na ndio funika kabisa. Hongera sana, a very perfect wedding, a very perfect celebration ambayo mmeifanya nyinyi wawili Dickson and Mimah. Hongereni sana sana sana. Yani bibi harusi kwanza. Okay, bibi harusi amependeza sana alongside mama yake hapa Kajala, na mama yake mzazi pia alikuwa amependeza sana sana sana, lakini pia Paula kama mdogo mtu wa biharusi akiwa amependeza sana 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 sana. Hii ni wedding ambayo watu wamejipanga, very classic, very minimal, lakini ina mambo mazuri ya gharama mno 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 ambayo wawili hawa wameweza kuingia. Mmeona celebration hiyo? Celebration bwana imekuwa powered na upendo. Kikubwa ni upendo, na upendo umejidhihirisha wazi na watu ambao walihudhuria wote wakiwa wamejaa upendo na furaha kwenda kufanikisha jambo lao hawa wawili Dickson and Mimah. Hawa ni bridesmaid na groomsmen, wamejitoa kweli kweli kufanikisha wawili hawa kuwawekea tabasamu mbele ya nyuso zao, lakini wazazi wao ambao wamewakuza kwa upendo na familia yao nzima imeweza kufanikisha pia jambo hili ambalo tunali witness. Okay. Bride alikuwa na magauni, lakini gauni hili bwana, ni breathtaking kwa kweli. Hili gauni ni zuri sana, ni gauni la Marc Couture kwa wale ambao wanauliza kwamba hili gauni litakuwa limeshonwa na nani. Magauni yake yote ni mazuri, lakini honestly hili bwana tumependa sana maeneo ya kifuani hapo lilivyokaa. Very classic, very cutesy, very unique dress. Kwa hiyo bwana, watu walisherehekea, watu walijitoa, watu walipendeza sana sana sana. A very simple and classic wedding, yani wedding of the year ndio hii hapa ambayo Dickson and Mimah wameweza kuwa nayo. Lakini pia marafiki wao wameweza kuchangia hii wedding of the year, lakini pia ndugu zao kama Paula, kama mama yake Paula, kama vile Marioo, ni watu ambao wameweza kujitoa sana kwenye hii harusi na kuendeleza kusherehesha kwa ukubwa wake. Lakini maharusi pia wana ukubwa wao mkubwa sana, na ndio maana hili tukio limeweza kuwa kubwa pasipo kutarajia. Yaani pengine wao hawakuweza kudhani kwamba tukio lao litakuwa kubwa hivi, na hakika hii ni robo tu, lakini hili tukio litaongelewa kwa muda mrefu sana. Watu wamepata inspiration nyingi sana kutokana na tukio lao hili, mmoja wao ikiwa ni mimi mwenyewe ambaye tunazungumza hapa. Kuna moments nyingi sana ambazo nimezipenda sana sana sana, na pengine zitaendelea kuwepo moyoni mwangu, na siku moja ikitokea nimepata event kama hii, basi ni mambo ambayo nitayaconsider. Jamani, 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 amependeza sana sana sana. Tuwape kongole zao maharusi hawa bwana. I say very classic people. Yani kila kitu kama nilivyokuambia kiko on point, naishiwa maneno, ni kuache wewe hapo uenjoy kutazama. Kulikuwa na hii moment bwana, mimi moment niliipenda sana sana sana, hiyo ya mabaruti hapo, kila kitu kilikuwa, fireworks zilikuwa nzuri, yani bwana bwana bwana, mimi nakosa maneno.
Nyinyi hapo ndio mtaweza mkacomment hapa kwenye video hii na mniambie vitu gani ambavyo mmevipenda. Tumeweza kuleta moment nyingi hapa kwenu mzione kwa kila kitu kadri ambavyo tumeweza. So asante sana kwa harusi hii hapa nzuri ambayo mmetupatia sisi kuitazama kwa macho yetu, tumependa. Hongereni kwa wenyewe ambao mlihudhuria, lakini hongera kubwa iwaendee maharusi. Maharusi bwana, mmeweza, mmeweza, mmeweza tena, na congratulations kwa kila kitu, mavazi, kila kitu kilikuwa on point. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi zaidi, tuwaangalie pia na wageni waalikwa waliohudhuria, tuwape hongera zao kwa kuendelea kujitoa kwa ajili yenu nyinyi kama familia. Ehe. Paula, hongera pia, umependeza sana kama baby sister of the bride. Lakini Marioo, hongera kwa show nzuri ambayo imeweza kuchangamsha watu wengi hapo ukumbini wakionekana kupenda na kufurahia nyimbo zako. Kwa kweli nyimbo zako ni nzuri, very classic, very loving kwa wapendanao, wanakuwa wanazifurahia sana sana sana. So usiache kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho kwenye video hii hapa, lakini cha muhimu ni kusubscribe, kulike na kuonyesha ushirikiano hapo kwenye comments. Ikibidi ushare na rafiki zako, wale ambao hawakuweza kuona waweze kuona. Mother and daughter ndo hao hapo kwenye image ya pamoja. Very cutesy, very demure, very classic, very very, yani kila kitu kiko on point jamani, makeup ziko on point, maupendo ndio kama yote. Kama mnabisha hata nyinyi wenyewe si mnaona, hamjakuwepo, lakini maupendo si haya. Haya bwana, niwaache hapa, lakini video inaendelea mwamwi, naomba uendelee kuangalia na kumalizia vipande hivi ambavyo hujaviona, lakini vina maana sana sana sana.